Form 5, form 6, chuo cha sijui mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, sijui uko degree ya pili, masters, sijui uko PhD, popote pale ulipo na kuombea Bwana akuinue ukawe wa kimataifa. Na kataa umesoma hapa, unapata kazi hapa, unafanya kazi hapa, unaoa hapa, unalala hapa, una mke, unakula, unazikwa hapa. Hiyo naikataa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwenye maisha yako. Wewe utakuwa hivyo. Mwambie jirani yako, mimi sitakuwa wa hivi hivi. Yes. Wewe ni wa kimataifa kwa jina la Yesu. Na kutabiria kama mamlaka ya jina la Yesu nilopewa kama mtumishi wa Injili. Hey, Biblia inasema vinywa vya makuhani vina nguvu. Mwambie jirani yako, ogopa kinywa cha mchungaji. Tena mchungaji ambaye ni kijana. Unajua kuna mchungaji mzee, alafu kuna wachungaji vijana. Sasa ogopa mchungaji kijana. Haleluya. Kinywa chake kinakuwaga kika. Biblia inasema kinywa cha mtumishi wa Bwana ni kama nini? Kalamu ya mwandishi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, sikumbuki ile neno, lakini nasema nikizungumza ni kama sheria inaandikwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma kwenye kitabu cha hivi ni Yeremia mtumishi wa Bwana Isaya. Maandiko yanasema hivi ya kwamba mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Nisikize kwa makini, nisikize mimi huku, usiangalie huku. Don't just look people tu. Biblia inasema hivi, Mungu akawaambia, mimi ni Mungu nilithibitishaye neno la mtumishi wangu. Haya maneno yatatimia siku moja, utakuja kutoa ushuhuda ya kwamba kuna siku mchungaji alitutabiriaga hivi na ni kweli imekuwa vile vile kama alivyosema. Haleluya. Yule mama Esther mnamuona yule? Huyu hapa. Huyu hapa, huyu hapa. Andikeni mahali. Kuna vitu Mungu alinionyesha kupitia huyu mama atakuja kushika hela nyingi sana huyu hapa. Mama unajiona umechoka, si unajiona kama namna gani? Mama, Mungu atakupa hela mpaka utashangaa wewe mama. Huyu hapa. Mungu anampenda na amempangia mpango mkubwa. Kuna siku Mungu atakufungulia michane, utafanya biashara fulani. Hiyo biashara itakubalika kwenye nchi, utapata fedha nyingi sana huyu mama. Huyu hapa. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu hapa. Kuna mtu nimemwotea hapa, Mungu atampa mapacha hapa. Lakini siku hizi hayupo. Sijui kwa wapi yule jamaa. Mungu ameniambia atampa mapacha. Watoto wawili wazuri, kwa sababu hana mtoto, alizaa watoto wamekufa. Yuko haiko hapa. Lakini sasa hivi hayupo, simuoni. Haleluya. Lakini namuombea hata wiki hii nimemuombea. Nimemuombea mara mbili. Nimekuwa kwenye mkesha, nimekuombeeni usiku kucha. Sijalala mtumishi wa Bwana. Nilisinzia tu kwenye kiti nikaamka nikaendelea na maombi usiku saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 ndio nimeenda kulala kwa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. I was praying for, nilikuwa nakuombea. Kwa hiyo maneno ya kinabii siyatamki tu kutoka katika mazoea, na yatamka kwa sababu nimeyapokea kutoka kwa nani? Kwa Bwana.